Huo sio mpango wa nani?
Mungu.
Kwa hiyo watu wengi wanaweza kujua kabisa wao sio mpango ila ni nini?
wa Mungu,
Kuvumiliana. Halo. Sema amen. Tunaposogeza familia tunaweza tukabaini huku ni kuvumiliana, huu sio mpango. Unanielewa? Na hata watoto unaweza kujua kabisa kabisa huyu mtoto wako anafika umri fulani, hata hakuna mtu wa kumpatia hata hela, jua huyo mtoto anahitaji ukombozi haraka sana. Halo? Hata mtu wa kumshika, tukimshika tukubali, chukua mtoto wako. Halo? Ujue huyo mtoto lazima fanye nini? Akombolewe. Piga makofi mbele za Bwana. Amen. Amen. Usipofanya hivyo, nakwambia unakuza matatizo. Lazima wakombolewe. Haleluya. Tuwakomboe kwanza hawa. Amen. Tuwezekana. Nyie mmeokoka kweli? Bado. Oh, tena Mungu anawapenda watu. Sema amina. Hawa ndio sasa, maana malaika wanafanya sherehe kule mbinguni wakiona watu wameokoka. Amen. Amen. Wacha kwanza tukague. Tuone hii familia kama hii. Familia kama hii. Sisi tunaiona mtaani, ukienda unapata au unapata kwa kiasi?
Napata kwa kiasi.
Unapata kwa kiasi?
Ndio.
Kiasi kikubwa kidogo?
Kidogo.
Wewe unasemaje? Maisha sio mazuri. Sio mazuri. Hapa si ndio mwanzo mzuri. Halo. Sasa baraka ya Bwana ikiwepo juu yao, wanaweza kuanza kuwa na maisha ya, unajua si wote wenye kazi kubwa sana, lakini wanaweza kuwa na kazi ndogo ndogo, lakini unaona ikitoka hii inaingia hii, sawa, na maisha yao yanafanya nini? Halo? Sawa eh? Na mwingine anafanya kazi kubwa hata kununua kitu kidogo hawezi. Halo? Sema amen. Kwa wiki hii tunasogeza familia, wiki ile tunasogeza kazi. Tunasogeza nini? Kazi. Haleluya. Sema amen. Hata wewe uko na kazi unategemea majira haya mambo sawa, ikifika majira yale uko vile vile, mwakani vile vile. Hey, una miaka mingapi kazini? Na miaka 16. Hata godoro imeisha, hawezi kuafford tena. Lazima hiyo kazi yako sasa ina mashaka. Sema amen. Lazima tuisogeze mbele za nani? Na Bwana. Amen. Ni makosa? Haleluya. Hata Yesu Kristo mwenyewe alisogezwa mbele za nani? Akapokelewa na nani? Na Simeoni. Haleluya. Hata Samueli mwenyewe alipokelewa kwenye hekalu. Haleluya. Kwa hiyo kusogezwa mbele za Bwana kunaweza kukakupatia mfumo mpya wa maisha mazuri. Inawezekana unapata kwa shida, lakini kama kuna vitu vitaondolewa, huenda maisha yako yataanza kuwa mepesi. Nyosha mikono kwa ajili ya hao vijana. Una miaka ngapi?
22.
Oh, 22. Na wewe? Wewe? Huyu ni mkubwa. Haina shida. Ndio wewe. Kesho kutwa. Kesho ni kesho kutwa birthday. Ijumaa ngapi? Alright. Uje nikununulie keki, piga makofi mbele. Haleluya. Nyosha mkono. Nyosha mkono kwa ajili ya watu hao. Wakati Mungu anapotenda maajabu, acha kwa. Wakati Mungu anapoweza kutenda muujiza kwa mtu. Amen. Anaweza hata leo huenda hata hawakujiandaa kuja hapa. Kumbe Mungu ndiye anaenda kuwapatia muujiza. Sema amen. Nyanyueni mikono yote. Jina lako nani? Na wewe? Epi. Ninaagiza uwezo wa Mungu ukapate kuwatazama vijana hao kwa jina la Yesu. Ila roho zote zinazoweza kutaka kuwapinga. Nikisema moja, wewe unasema kwa jina la Yesu. Moja, mbili, tatu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila mamlaka zote zilizoko juu yao, roho za kukataliwa, roho za kupingwa, roho za kuchukiwa, na zikataa katika jina la Yesu. Kila mamlaka ziondoke juu yao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Piga makofi, shetani ameaibika.
Piga makofi. Piga makofi, shetani ameaibika. Piga makofi, shetani ameaibika. Piga makofi. Bado. Mwaibishe shetani. Mwaibishe shetani. Mwaibishe shetani. Kwa jina la Yesu. Utumwa. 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 Hata kirudi kwao hawampokei. Halo, nyamaza kwanza. Huyu akirudi kwao hawatampokea. Hata kirudi kwao hawampokei. Sema hivi. Kwa jina la Yesu Kristo. Hello? Hata huyu havai kabisa kwa sifa yoyote. In the mighty name of Jesus. Tuma. Sema hivi huyu aseme. Yaani hawezi kupokelewa nyumbani. Kwa jina la Yesu. Mnaona hizi tawala hata hawa mjini wataisha kubeba mizigo tu kama hawajafunguka. Ah, najificha. Najificha. Shetani ameaibika. Muda wake tunamwona huyo ni mzito. Kwa jina la Yesu. Haya. Haya, toka sasa. Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Toka laana. Toka laana. Toka laana. Toka laana. Toka, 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 toka laana. Toka laana. Laana toka. Laana toka. Laana zote. Pepo, pepo, pepo. Nakuapisha. Nakuapisha. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe nani? Wewe nani? Kwa hiyo hawa hata wakikosa chakula hawawezi kulalamika. Hii ni kawaida tu. Vilivyoko ndani yao. Ukijumlisha vilivyoko ndani ya mtu huyu na vilivyoko ndani ya mtu huyu, hata kula ni bahati. Halo? Hata kula ni nini? Tumekwambia wanasumbuka sasa, wewe huwezi kujua. Ila mimi nakueleza kabisa hawa. Yaani pepo nakuapisha. Haya, piga kelele na uende ulikotoka. Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Haya, ondoka. Ondoka. Acha mikono. Acha mikono. Roho za umaskini. Roho za umaskini. Roho za umaskini. Roho za umaskini. Roho za umaskini mwache. Roho za umaskini mwache. Toka ndani ya mikono. Toka ndani ya mikono. Toka ndani ya mikono. Potea. Sasa waje wategemee kununua gari ni ngumu sana. Halo? Waje wategemee kuwa na mafanikio ni ngumu sana. Kwa wanahitaji wasogezwe mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa mara mwisho uliongea na wazazi, uko na wazazi?
Ndio.
Wangapi?
Wote wawili.
Wako wapi?
Wako nyumbani.
Kwa mara mwisho uliongea kwa simu lini?
Ni muda sana.
Kwa nini?
Kwa sababu yaani na mimi natengana na wao.
Akubariki, piga makofi mbele za Bwana. Akubariki na hata wewe urudi nyumbani. Na ukirudi Dar es Salaam, nakwambia ukiacha viatu atachukua mtu mwingine. Ukirudi ukanyage hapa jijini tena. Wazazi wake ni wachawi total 100%. Yaani ni wachawi. Andika hivi, baba yako na mama yako ni nini? Najua hata wewe.
Ndio.
Wazazi wako ni nini? Mia kwa mia. Yaani sio kukopesha, yaani wazazi wako ni nini? Sema amen. Tunaposogeza familia tunaweza tukatibua kile kilichokusudiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa namna hii hawa mjini Kama hawajapata kanisa la kuwasaidia, watakuwa wanalala njaa tu, wanasema sisi hatupati mpenyo, kumbe wao wenyewe hawajafunguliwa wakafikia mipenyo. Sema amen. Haleluya. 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 Sasa unaona amerogwa mikono. Sasa utampa nini? Hata kama kikaa kwenye duka hata milioni 200 itafilisika tu. Mnaiona hiyo mikono? Mnaiona mikono? Msije kwa hiyo ni eti ni mikono ya mafanikio, hiyo ni mikono iliyofungwa. Hata umpe mtaji wa karanga, nakwambia hatorudisha msingi wakati karanga zimekwisha. Weke maiki hapo. Pepo, unajua tunachosema. Pepo, unajua tunachosema. Wewe ni nani? Eh? Wewe ni nani? Eh? Nani? Mapepo yanajua. Ukichibua siri, mapepo yanajua kabisa kwamba wewe una macho. Piga makofi mbele za Bwana. Yaani huyu hata kama mwachie mchele umwambie angalia kuku, atalala kabla hata kuku. Yaani hata dakika mbili na kuku atakula mchele. Sijui niseme Kiswahili hicho, mnanielewa? Mnanielewa? Sio yeye, yamefanyika, amerogwa. Haleluya. Sio yeye. Kwa hiyo anahitaji ufunguzi, ndio maana tunasogeza familia moja baada ya nyingine. Amen. Ili kusiwe na nini? Na lawama. Amewahi kufanya kazi popote huyu mke wako? Eh? Muinue. Amewahi kufanya kazi yote?
Kutoka nijuane naye alikuwa hana kazi, ndo nikamchukua nikaanza kuishi naye akiwa hana kazi.
Hana kazi.
Ndio.
Hana kazi. Sasa hapo na miaka, umesema miaka 19.
19.
Bado 20 bado.
Ndio.
Hajawahi kufanya kazi yote. Yaani, nirudie tena. Ukimwambia kanda mandazi yataungua tu, yale yakiwa ni batu. Unajua kama umefungwa, halo? Kama umefungwa. Oho. Unaweza kusahau hela hapo. Hivi nani anaweza kusahau hela mezani? Halo? Lakini kwa kuwa umefungwa na mamilioni unaacha hapo hapo unaenda. Kwa jina la Yesu, utumwa ulioko juu ya binti huyu. Utumwa. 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 Wewe ni nani? Umetumwa na nani? Nani amekutuma? Nani amekutuma? Pepo na kuapisha. Na kuapisha. Nani amemloga? Eh? Eh? Nani? Mama yake. Eh? Ah. Ah. Eh? Jina lake nani? Jina lake nani? Tena wote mnalingana meno. Sema amen. Haleluya. Inua juu kama namna hii. Amen. Watu waliologwa lazima wasogezwe mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya, kilichoko ndani ya tumbo. Na kuapisha. Na kuapisha kilichoko ndani ya tumbo. Ulichokiweka ndani ya tumbo. Ehe. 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 Ndani ya tumbo. Sasa mama yake anamdhalilisha, anakojoa kitandani.
Ndio.
Anamdhalilisha. Pepo nakuapisha uondoke. Pepo nakuapisha uondoke. Piga makofi na leo iwe mwisho. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Nyanyua mikono yako. Nyanyua.
Tukisogeza familia moja moja. Wakati wako tayari familia isogee hapa. Sasa Jumapili usije kama zamani. Jumapili unakuja na utaratibu utakuwa tofauti kidogo. Amen. Utakuwa tofauti kidogo. Familia, wale wote waliokuwepo mahali hapa, njooni hapa, wale mlianguka mkaja hapa.
Mlioanguka mje mbele.
Familia, tunaposema familia, amen. Tunaposema familia, tunakwepa sana vifungo. Amen. Wale walikuwa wameanguka hapa tu. Kwa jina la Yesu sema amen. Haleluya. Tunataka kukomboa familia, sema amen. Na tunaposogeza familia, haleluya. This week ni kwa ajili ya familia. Ile wiki itakuwa kwa ajili ya kazi yako, watoto wako na kadhalika, yaani mambo ya mafanikio. Amen. Amen. Umesikia dada? Yaani sasa. Amen. Yaani akiwasumbua atazikwa kabla ya kumaliza. Elewa? Oh. Atakufa kabla ya mwisho wa mwaka. Please, naomba uchukue sadaka yako kabla sijawahudumia hao. Chukua sadaka yako please. Chukua sadaka yako please. Chukua sadaka ya Bwana. Wakati huu chukua sadaka. Chukua sadaka yako na tumtolee Bwana. Haleluya. Shika mikono dada, njoo. Yesu Kristo. Mimi nakwambia maisha yako yatakuwa mazuri. Amen. Maisha mimi nakuhakikishia kabisa. Usiende, ukienda, ukiacha nguo kwa dada huyu, uje kuzichukua tena. Oh. Ukienda, si niko hapa.
Ndio.
Wewe ukienda umeenda, ndio kwa heri, hauna mume. Sio atakufa, watamzuia kule.
Nilienda lakini wajaribu kunizuia wakashindwa.
Ha?
Nilienda wakajaribu kunizuia wakashindwa.
Sasa sehemu hii watakufa. Piga makofi, nabii amesema haleluya. Sio kwa nini wakuzuie, kwani wewe ujiongoze? Amen. Lakini kwa sababu tayari ninaona roho mbaya. Umenisikia? Roho mbaya inatafuta kukufunga. Ni kijana unaonekana unajituma. Haleluya. Lakini nyumbani hawana mawazo hayo. Yaani wanataka urudi tu nyumbani. Wakuzuie huko, hakuna kuja kwa Dar es Salaam, Dar es Salaam. Ile kama uko Dar es Salaam piga makofi kwa Bwana, haleluya. Yawezekana na wewe ulizuiliwa lakini ukashinda. Sema amen. That's brother sasa wanamuwinda. Wakikukamata utoki. Eh?
Haniwezi hata kidogo.
Bana. Unawajua wachawi? Eh. Hamjalo. Wangapi wameroga hapa? Wewe nyingine hamjalo kwa nyie. Wewe unawacheza uchawi eh? Unacheza uchawi? Usifanye mchezo. Kama una Yesu na hivi hujaokoka. Hey, yani wanaloga tu, tumbo linabaki je? Yaani hapa wanatoboa, ngozi inapungua na vitu vya tumboni vinaonekana. Na madaktari wanasema huu ugonjwa haujatokea. Baadaye wanasema kafie nyumbani. Ni hao watu nawachezea. Usiwachezee. Ni kanisa tu linalo wazima. Piga makofi mbele za Bwana. Nyanyua sadaka yako please, wakati nataka kwenda kuwahudumia hawa. Nyanyua sadaka yako. Asante Baba wa mbinguni kwa kuwa wewe ni mwema. Ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Na mfalme unatenda nguvu tena, uwabariki wajoli wako kwa mapato yao yote na kazi wanazozifanya. Watangulize katika kila jambo, wafanikishe katika kila hatua. Yehova, ninaomba nikiamini ya kwamba Kristo wewe ni jawabu. Amen. Weka kitunga mahali pale watu watafikia. Haleluya. Wacha sasa wakati naendelea na huduma, huduma yangu ni kuwasaidia watu. Amen. Sogea hapa. Nyie rudini nyuma kidogo. Panga mstari. We tumbo hii imevimba. Ni ya kwako. Unalipenda? Kama ulipendi niambie.
Nilipendi.
Ulipendi. Huyu yeye najua. Wewe vipi tumbo limepungua? Limepungua? Mwenyeji wake yuko wapi? Yule mwenyeji wa huyu? Yes. Unasemaje? Limepungua. Ulikuwa unakuwa wangapi darasani?
Eh?
Ulikuwa unakuwa wangapi darasani?
Watatu.
Watatu. Na leo unaishije?
Ni watatu au wa mwisho?
Hapana.
Unaishi maisha ya mwisho. Nisikilize nikwambie. Anasema alikuwa anakuwa wa tatu darasani. Halo? Na tukikuletea wale mliosoma nao, wewe unaweza kuwa watatu kweli maisha? Uko kama wangapi? Wa mwisho. Kama wa nini?
Wa mwisho.
Wa mwisho. Ulikuwa wewe unakuwa watatu darasani na kwenye mapato unapaswa uwe wangapi?
Watatu.
Watatu. Si ndio? Lakini ukiona ulikuwa unakuwa mwelevu darasani na leo akakuzima. Halo? Lazima utafute sababu ni nini. Umeshawahi kutafuta sababu?
Hapana.
Hujatafuta?
Ndio.
Sasa leo utajua sababu. Amen. Wewe ulikuwa unakuwa ngapi darasani?
Nilikuwa nashika nafasi mbalimbali.
Nafasi mbalimbali. Kama ngapi?
Watano, wengine
Watano ulikamata.
Eh.
Sasa hivi maisha yako ni namba ngapi?
Naona kama ni ya mwisho.
Namba ya mwisho. Mnanisikiliza watu wa Mungu? Mtu anakamata namba 1 darasani lakini maisha anakamata namba ya mwisho. Uikataa, sema nakataa kwa jina la Yesu. Huko sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina.
Nakataa namba ya mwisho kwa jina la Yesu.
Nakataa namba ya mwisho kwa jina la Yesu.
Unawezaje kuwa namba 3 darasani alafu maisha uwe namba ya mwisho? Saidia hivyo. Wewe ulikuwa unapata namba ngapi darasani? Wa mwisho kabisa. Kwa hiyo wewe hata kama ukiwa wa mwisho hapa hatushangai. Halo? Tutashangaa? Hatushangai. Eh? Lakini sasa hivi unakataa kuwa wa mwisho. Are you serious? Unataka uwe namba 1. Uwapite wote. Haya, sasa nikusogea mbele za. Piga makofi mbele za Bwana. Haleluya. Hii ni nzuri sana. Wewe dada darasani ulikuwa unafahamu? Eh? Unakuwa wa pili hadi watatu. Eh? Hebu msogezee. Wa kwanza, wa pili hadi watatu. Mlikuwa mnakuwa wanafunzi wangapi?
Nilikuwa 62.
62. Unachukua namba 2. Na leo maisha yako namba ngapi? Namba ya mwisho. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnasikia sababu ya kusogeza watu? Yawezekana kuna mtu amezima ndoto yake. Mlisikia mafundisho yalivyokuwa yanaendelea, si ndio? Yawezekana kuna mtu alizima mipango yake. Sasa anaishi maisha ya mwisho wakati yeye darasani alikuwa namba 2 katika watu 60. Waonaje wenzako? Wenzako mliosoma nao?
Wapo shuleni.
Wako shuleni wanakula vitatu na vitatu. Yeye patie huyu. Kwa hiyo hauwezi ukajua kitu gani ninachokwambia. Mimi nakwambia maneno ya kinabii na kuelekezea maneno ya kinabii ili uweze kujua watu wanakwama wapi. Dada, ulikuwa unakuwa wangapi darasani?
Wa 17.
Wa 17, hiyo namba nzuri.
Au wa 18.
Wa 17 kati ya 18. Kabisa, hiyo ni nzuri. Ulikuwa unaishi na nani?
Nilikuwa naishi na bibi yangu na babu yangu.
Oh, safi kabisa. Na leo maisha yako yanakuwa namba ngapi?
Maisha yangu ni sifuri.
Maisha yake yanakwenda zero. Umeelewa watu wa Mungu? Nikisogeza familia moja moja hapa naweza nikabaini, haleluya. Kupitia roho ya kinabii ninaweza nikabaini huyu amefungwa, huyu hajafungwa. Amen.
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 Wajua hauwezi kukawa na mchakato wa kujumlisha hesabu ukashindwa kujumlisha maisha. Utaweza tu. Lakini kama wamefunga, nakwambia hivi, hata kama ulikuwa namba 1, amen, utaitafuta namba ya mwisho mwenyewe, wala haitokutafuta. Hello? Angalia wote walioko mahali hapa. Brother anasema alikuwa watatu, lakini maisha ni waziro. Na wewe ulikuwa wangapi? Watano. Hebu angalia, unaweza ukajua kama hawa wamefungwa. Maana yake walionekana ni vichwa, wangelikuwa watawala sasa hivi, wangelikuwa wakuu wa mikoa, wangelikuwa wahasibu, wangelikuwa wahaziri, lakini ndio hawa hawa. Angalia, 1, 2, 3. Tukiondoa huyu, yeye anakubali alikuwa. Wewe ulikuwa wangapi? Wa mwisho. Yaani wewe hata kama ukiwa wa mwisho hatushangai, si ndio? Kwa hiyo huyu tunaweza tukamweka kando. Haleluya. Lakini namba 16 mwaka gani umesoma?
Nimesoma mwaka 95.
95, si ndio wanakamata maofisi? Si ndio watu wa Mungu?
Na nilisoma nao baadhi ni mawaziri.
Namba 10, eh? Ulisoma kuna waziri kati yao? Na unaona sasa wewe zero. Wewe namba ngapi umesema?
Ya pili.
Namba 2. Na maisha leo anaishi maisha fanya hivi mkono nini? Nini? Na wewe dada ulikuwa unakuwa ngapi? Eh? Wewe ulikuwa unakuwa ngapi?
25.
Wa 25. Mwaka gani?
Mwaka na 95.
90?
95.
Si mbaya.
Na wenzako wako wapi?
Wenzangu wengine walimu.
At least hata unaulilia hata walimu. Wakati huo wengine walikuwa na ukataa. Unakumbuka wakati ule walikuwa wanakataa walimu?
Ndio.
Lakini sasa hivi unaulilia.
Ndio.
Ulikukosa kosaje?
Nilishindwa kusomeshwa.
Eh?
Babangu alikuwa hana uwezo.
Oh, baba yako alikuwa hana uwezo. Halo? Kati ya wote niliowauliza ni huyu na huyu tu ndio unaweza kuona sababu hazileti maana. Lakini hawa wale umeona kwamba kuna sababu zimewekwa. Sasa tukiangalia katika 1 2 3 4 5 6 7 8, inaonekana watu sita wote wamefungwa, sio wao. Amen. Wawili tu ndio wanaonekana kama ni bahati mbaya, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukajua nabii kwa nini anataka kusogeza watu Sunday. Piga makofi mbele za Bwana. Na haya maisha unaona dada anasema sasa alikuwa wa mwisho, lakini temu hii hakubali. Ana fight. Piga makofi mbele za Bwana. Na hii ndio wazo la kupiga hatua. Sema amen. Ndio wazo la nini? Piga hatua. Usifanye mchezo. Ukiamua na Mungu akakuwekea, ukaweka nia kwa Mungu, Mungu atakubariki. Piga makofi mbele za Bwana. Unaona hata binti huyu wako na miaka ngapi? Uko na miaka ngapi? Una miaka mingapi? Ndio sauti yako hiyo. Wewe hujui miaka yako. Naam, akili. Niliona dada mmoja anasahau, anasema yeye anasahau kufunga mlango. Akipika dakika 2 chakula kimechacha. Halo. Akienda darasani akiulizwa jina lake analisahau. Halo. Hata watu wa Mungu, makanisa ya zamani hawakutuambia ukweli. Amen. Makanisa ya zamani hawakutuambia ukweli. Na ndio maana unaona kanisa hili linapigana watu wafunguliwe. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Hata kama mtu anaweza kasahau jina na wakati amepewa na ada ya kwenda chuo, lakini jina unasahau. Kila siku anatoka na 0 0 0. Akienda kulala anasahau mlango. Mpaka wenzako wanasema mbona wewe hufungi mlango? Ndiye anakumbuka. Halo. Akipika mboga tu, hata kama ni nyama zinachacha. Na Afrika mara nyingi nyama hazichachi. Zinachacha maharage. Piga makofi mbele za Bwana Yesu. Lakini kama mtu amefungwa na maharage na nyama zinafanya nini? Zinachacha. Amen. Si ndio watu wa Mungu? Sasa kama wewe uko na nguvu, kwa maana mimi nilipata 100,000 ni.
Mwaka jana mwezi wa pili.
Uko na mke na watoto?
Ndio. Ndio.
Mwaka jana mwezi wa pili.
Ndio.
52,000.
Ndio.
25 4.
Ndio.
Na mke wako anafanya kazi gani?
Hafanyi kazi.
Hawezi kufanya kazi. Sasa na lazima umlete hapa. Tuone kama hizo 100,000 hautakuwa unapata. Utakuwa unapata kila mwezi 100,000. Maana yake sasa unaona hata kazi ya ulinzi huwezi. Umefungwa kwa. Maana ulinzi hata kama ni bei ndogo, 150,000, 200,000, si unapata? Sasa anasema hajapata toka mwaka jana. Amefungwa hajafungwa? Huyu asogeze na familia. Ila mama akiuza hata matembele 100,000 na beba. Kwani matembele bei gani fungu? 500. 500, eh? 500? Itategemea na location, eh? Sasa 500 akiwa na fungu 50, 500 mara 50 ngapi? Eh? Si 25. Wakati jamaa yupo tu, jua linatoka hivi, naenda. Linaenda hivi, linaenda hivi, linapita hivi, linatokea hivi. Linasema na wewe basi pata hata mia ngapi? Hamna, linazama. Umefungwa. Umenielewa? Na kuombea. Na wiki kesho utakuwa unaniambia umepata laki. Sema amen. Wewe kwa mara mwisho ulipata 25 lini? Nishasahau. Eh? Kumbuki. Ukumbuki? Sasa angalia. Ukiwa naye huyu hata kama ukienda una hela umeficha, watakunyang'anya kwa sababu ya uongo. Wanafanya nini?
Unaona tu mtu anasema mbona nilitoka benki peke yangu, kumbe kuna roho nini. Kwa mara mwisho hata kupata 10,000 ya mtu kukuzawadia ni lini?
Bado.
Bado. Sasa hebu niambie hapo, niambie hapo, mmesikiliza watu wa Mungu? Yes, yes. Mimi najua wewe unapata hela. Yeah, wewe unaonekana na hela kabisa. Kwa mara mwisho nilipata 20,000 lini?
Wiki iliyopita.
Wiki iliyopita. Mimi nimekuona tu nikaona wewe una hela. Uko na hela eh?
Hamna.
Lakini hizo zinapita kidogo kidogo.
Baada ya maombi ulioniombea siku uliokuja ndio nikapata hela.
Nasikia baada ya nilipomuombea tu na akapata pesa. Piga makofi mbele za Bwana. Zingine hazipatikani kwa sababu hamjafunguliwa. Piga makofi mbele za Bwana. Ulipata shilingi ngapi?
Nilitoa shilingi 45,000.
Ulitumiwa 45,000. Kwa maana mwisho nani alikuwa amekuzawadia hata 10,000?
10,000.
Eh.
Hapana, ni hizo tu.
Hizo hizo tu. Aya, sasa nini? Mkisali hapa pesa itakuwa inapita. Angalia. Hivi. Wewe wiki kesho usihesabu laki. Oh. Una kitanda? Eh?
Ndio.
Godoro?
Naam.
Oh, safi sana. Na una chumba?
Ndio.
Unalipa kodi?
Ndio.
Oh, safi sana. Vyumba vingapi?
Nimejenga mimi nakaa Morogoro.
Ah, baby. Unakaa Morogoro?
Ndio.
Kilichokuleta hapa ni?
Ilikuwa matatizo.
Oh, matatizo.
Ndio.
Ola. Umejenga eh?
Ndio.
Na miaka hiyo unaweza kujenga kweli?
Hamna.
Na zamani umejenga. Ndio sister. Sister, uko na biashara?
Hapana.
Kuna biashara?
Eh.
Eh.
Nafanya tu kazi za watu.
Kazi za watu. Shilingi ngapi unalipa mshahara?
Ah,
Unalipa mshahara shilingi ngapi?
150,000.
Oh, uko safi kabisa. Unamshinda huyu jamaa. Umeona? Nani anakutegemea?
Mie. Watoto.
Oh, una watoto. Mume akutegemea?
Hapana, sina.
Huna.
Eh.
Oh. Na unaonaje maisha yako?
Sio mazuri sana.
Unahitaji ongeza. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Lazima sogee. Mwache huyu dada. Nataka huyu dada. Yes, sister.
Abe.
Umeniambia wenzako ni mawaziri.
Ndio.
I say inauma wewe. Hata akipita na bendera inabidi uangalie pembeni. Haleluya! Nataka Sunday tusogeze familia kichwa baada ya kichwa, si ndio? Mmoja baada ya mwingine. Na unaweza kukuta kwamba umesikia tu, umesikia mafundisho mahali hapo. Umesikia nini? Unaona wanakuwa namba moja, lakini maisha yanakwenda kuwa zero. Haiwezekani. Lazima.